Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Zungu amewataka wabunge kusimamia fedha za umma zinazotengwa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ili zikamilishe miradi hiyo kwa ufanisi. Mheshimiwa Zungu amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya ukaguzi wa kina kwa kamati za bunge ambayo yamefanyika mkoani Singida kwenye ofisi za taifa za ukaguzi na kuwasisitiza wabunge hao kutumia mafunzo wanayoyapata katika kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za serikali.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu, umeona pesa zinakwenda kwenye halmashauri. Hizi pesa lazima zisimamiwe, na kuzisimamia ni nyie. Nyinyi mlichojifundisha na wengine watajifundisha kupitia kwenu. Lazima pesa za umma zisimamiwe, zifanye kazi iliyokusudiwa. Mtu anaonyesha choo matundu matatu milioni 15. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, waheshimiwa kamati na wabunge wote na wananchi kwa jumla, ni moja jukumu letu wote kuisaidia serikali kudhibiti mapato yake na kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora kwa pesa zinazotolewa na serikali. CAG hana mahali pengine anapopeleka ripoti yake isipokuwa ni bunge. Na kama bunge litakuwa lina muda mfupi wa kujadili ripoti hizi, nayo itakuwa vile vile hatuwatendei haki wananchi na walipa kodi.
Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Dr. Charles Kichere amesema ofisi yake itaanza kutoa mafunzo hayo kwa upande wa halmashauri hasa madiwani ili wapate uelewa wa namna ya kuzitumia ripoti za CAG.
Kwa sasa naangalia uwezekano wa kupeleka mafunzo haya katika mabaraza ya madiwani ili na wao waweze kuelewa ni nini hasa ripoti za ukaguzi, kwa sababu kuna kitu inaitwa expectation gap, unaona kidogo inakuwa kubwa. Kwa hiyo ni muhimu na wao pia wakapata mafunzo, lakini hii inategemea pia uwezeshwaji. Tukiwezeshwa vizuri tutaenda kule. Mpango wangu ni kuanza na halmashauri za majiji, kisha manispaa na baadaye wilaya na miji, lakini nataka ujumbe huu ambao mnaupata na wenyewe kule ufike. Lakini na nyie pia ni wajumbe wa mabaraza hayo, nadhani mnaendelea kusaidia pia kuambukizana huu ujuzi ambao mnaupata. Kwa hiyo ni vema na nyinyi mkatusaidia, lakini tuna mpango huo wa kuwasaidia, kuwawezesha hao pia.
Wakizungumza katika kikao hicho, baadhi ya washiriki wametoa mapendekezo ya uboreshaji wa huduma za ukaguzi nchini.
Nashukuru sana kwa hizi semina mnazotupatia. Kazi ya bunge pamoja na kutunga sheria ni kuishauri serikali, lakini na kupitisha bajeti. Kwa maudita wetu, hivi hatuwezi kuhoji serikali uliahidi kwamba utakusanya shilingi kadhaa, lakini umekusanya fedha ambazo ni less. Angalau wabunge tukashauri, kwa nini nyinyi hamkutimiza hili? Na safari mnakuja mnaomba namna hii tena, wanakuja wanaomba kwa nyongeza zaidi. Je, hatuwezi kukagua na bajeti kama CAG?
Hata tu kwenye ripoti ya CAG matatizo yamekuwa yakijirudia yale yale. Sasa najiuliza, na tunatakiwa tutafakari kwa kina, je, wale ambao tunawakagua wanaguswa? Hilo ni jambo lingine. Wanapata uchungu kwa yale madudu yanayotokea, au wameona ni mazoea tu kwamba mwaka huu watakuja Na sisi ambao tunaosimamia tunatimiza wajibu wetu vizuri ili kupata matokeo chanya? Kwa hiyo bado na upande wenu pia mnaokagua mjiulize, yale mapendekezo mnaona yanatosha kuhakikisha tunafika sasa kule tunako kutaka? Kwa sababu kama tunakagua, tunatoa maoni, kesho yake anakuwa mbaya zaidi, tunarudi tena. Je, hamuoni kwamba wameshazoea kwa sababu hakuna kitu chochote kinachofanyika?
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Runde na hii ni Wasafi News.